Kibao kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania wako mbioni kuja na new album. Miongoni mwao ni pamoja na mtu mzima Richard Martin maarufu kama Rich Mavoko, lakini pia tuna Lavalava all the way kutokea kwenye record label ya Wasafi Classic Baby, lakini pia tuna mtu mzima Toto Badi maarufu kama Marioo, huenda mwaka huu akalilizi new album, lakini pia tuna Young Lunya yuko mbioni kuja na new album, lakini pia tuna mtu mzima Harmonize Konde Boy Boss kutokea lebo ya Konde Music Worldwide, lakini pia tuna Star Diamondplatnumz all the way kutokea kwenye record label ya Wasafi Classic Baby, lakini pia tuna mtu mzima Tommyflavour Young King au Scorpion kutokea lebo ya KingsMusic, lakini pia tuna kaka mkubwa Official Alikiba ambaye ni king wa muziki huu wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Bana, hizo ni baadhi ya albamu za wasanii ambao wanapatikana kwenye kiwanda hichi cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania ambazo huenda zikatoka kwa mwaka huu wa 2021 kwa mujibu wa maelezo ambayo wao wameweka official kupitia kurasa zao za social network. Lakini pia kama wewe bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Bongo Media 1, cha kufanya bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia gusa alama kengele itakayojitokeza na hapo utakuwa umeturn on notification. Na jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ, na kama nilivyokuambia before ya kwamba mwaka huu wa 2021 tuna mastaa kibao ambao wanapatikana kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava ambao wako mbioni kutupa new album, nikimaanisha kutupa album zao mpya, lakini pia kutupa ladha mbalimbali za testi za muziki mbalimbali ambayo itakuwa inapatikana kwenye album zao mpya ambazo zitatoka mwaka huu. Lakini pia hapa nizungumzie ujio wa albamu mbili kubwa za mastaa wakubwa ambao wanapatikana kwenye kiwanda hichi cha muziki huu wa Bongo Flava ambao wao walikuwa kwenye battle la kushindana kwa miaka mingi, nikimaanisha zaidi ya miaka 10. Kulikuwa kuna ushindani wa Star Diamondplatnumz all the way kutoka kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania pamoja na msanii Alikiba ambaye ni king wa muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Bana, wawili hawa siku zote wamekuwa ni watu ambao wana ushindani kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava, japo siku za hivi karibuni ni kama ule ushindani wao kama umepungua hivi, kwa sababu Diamondplatnumz ni standby kwa hivi sasa, anaonekana yuko busy kufanya mambo yake, lakini pia kwa msanii Alikiba naye pia this time yupo cool, lakini pia anaendelea na mambo yake ya hapa na pale, na unaweza ukaona za ambavyo wawili hawa wamekuwa hawana ushindani kama ule wa zamani, kipindi ambapo wote walikuwa na uchu wa kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa yupo juu ya mwenzake. Lakini pia wawili hawa wote kwa mwaka huu wa 2021 wameweka wazi ya kwamba wanakuja na new album. Na mpaka this time ninavyokusanua kwa upande wa Diamondplatnumz bana, siku za hivi karibuni alisafiri kutokea nchini Tanzania na akadondoka kule nchini South Africa, ambapo yupo pale Pretoria nchini South Africa kwa siku 5 kwa ajili ya kukamilisha albamu yake mpya ambayo itatoka mwaka huu wa 2021. Lakini pia Star Diamondplatnumz ameweka wazi ya kwamba albamu yake mpya ambayo anatarajia kuachia mwaka huu wa 2021 itakuwa ni albamu ya muongo mmoja, naweza nikasema album of a decade, nikimaanisha albamu ambayo itadumu kwa miaka 10 kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Lakini pia mtu mzima Diamondplatnumz anaweka wazi ya kwamba anaamini kabisa albamu yake mpya ambayo inakuja very soon itakuja kufanya maajabu mengi sana na itafanya makubwa na kuweka rekodi mpya ambazo huenda hajawahi kuziweka katika karia yake ya muziki. So mimi na wewe tukae mkao wa kula kusubiria ni kitu gani ambacho Diamondplatnumz anakuja nacho katika mwaka huu wa 2021 kupitia ujio wa New album ambayo atatuletea very soon. Japokuwa hajaweka wazi kwamba hiyo album itatoka mwezi wa ngapi, lakini pia amesha tusanua kwamba itakuwa ndani ya mwaka huu wa 2021. Lakini pia kwa upande wa mtu mzima Official Alikiba ambaye ni king wa muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania, naye pia ameshaweka wazi ya kwamba mwaka huu anakuja na new album, lakini pia album hiyo itatoka kabla ya mwezi wa 6. So nguli hawa wote kwa pamoja wanakuja na album zao, na mimi na wewe kazi yetu ni kusikiliza sasa ni nani ambaye atatuletea kitu ambacho kitakuwa ni bora kuliko mwenzake, na ukizingatia wawili hawa of course wamekuwa na ushindani mkubwa kwa miaka mingi kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Bana, Alikiba ni mtu ambaye of course amekuwa na rekodi za kuuza sana kwa upande wa album. Inaaminika kwamba albamu yake ya Cinderella hakuna msanii yoyote ambaye amewahi kuuza kama msanii Alikiba alivyouza kupitia albamu hiyo. So inaaminika kwamba huenda hata albamu hii ambayo msanii Alikiba anakuja nayo kwa mwaka huu wa 2021 ikaja ikafanya makubwa mengi na kuweka rekodi kubwa katika swala nzima la mauzo kwenye zile digital platform mbalimbali za kuuzia mziki. Lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz, unafahamu ya kwamba ndo star ambaye anaongoza kwa upande wa followers pale Instagram, lakini pia YouTube ndo star ambaye anaongoza kuwa na numbers za subscribers wengi. So huenda na pia akapata streaming nyingi kupitia albamu yake mpya ambayo anayokuja nayo kwa mwaka huu wa 2021. Na kila mmoja ni mkali kwa upande wake, kwa sababu hao wawili wote wana aina za uimbaji tofauti tofauti, na kila mmoja amekuwa akiachia hit song. Hasa wewe kama shabiki ambaye umekuwa ukifuatilia battle la msanii Alikiba pamoja na Diamond Platnumz kwa takriban miaka 10 sasa mpaka this time, wewe unahisi ni nani ambaye atakuja na album kali ambayo itafanya makubwa mengi kuliko msanii mwingine kati ya Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Official Alikiba katika swala nzima la mauzo kwenye zile digital platform mbalimbali za kuuzia muziki? Lakini pia ni nani unahisi atakuwa na album bora kuliko mwenzake kipindi ambapo zitatoka official? Bana, niachie maoni yako hapa chini, amini komenti yako katika sehemu ya comment section, gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Jina langu naitwa Christyboy_TZ. Bana, bye bye, see you and next time.